Mtazamaji wangu wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, ujambo na karibu kwenye matukio ya hivi punde ili tuweze kusemezana. Natumai kwamba hii video itaenda kukupata ukiwa na afya njema. Kwangu mimi nipo salama, japo Arsenali imeweza kutwangwa. Mpenzi mtazamaji, Rais William Samoei Ruto ameweza kujitokeza mara moja na kuweza kuzungumza na wanahabari na kuweza kujibu swali ambalo aliweza kuulizwa, mbona mwili wake unazidi kupungua zaidi. Hayo yote tutaweza kuyajua, tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Rais William Samoei Ruto mnamo siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2023 alipokuwa kwenye kikao na wanahabari upande wa Ikulu Kuu, ukipenda State House, aliweza kujibu swali ambalo aliweza kuulizwa na mwanahabari mmoja, mpenzi mtazamaji, ambaye aliweza kumuuliza aweze kuwaelezea Wakenya mbona mwili wake unazidi kupungua ili hali yeye ni rais wa taifa la Kenya. Hamna chakula ambacho kinamkosa, hamna kitu ambacho kinamkosa katika makazi yake ya Ikulu Kuu ya Kenya. Ruto bila uoga aliweza kumjibu mwanahabari kwa ustaarabu mwingine, mpenzi mtazamaji, lakini sote tunajua kwamba unajua mtu akiwa mgonjwa hawezi akasema yeye sasa yeye ni mgonjwa. Hivi karibuni tumeweza kushuhudia Rais William Samoei Ruto mwili wake ukiwa umepungua kabisa. Huyu Ruto ambaye tunazidi kuona siku hizi si ule Ruto ambaye tuliweza kuona kipindi ambacho aliweza kuapishwa kama rais wa awamu ya tano mnamo Septemba mwaka uliopita, na huyu si ule Ruto ambaye tulikuwa tumezoea mwaka 2007 ambaye alikuwa bonge la mtu, mpenzi mtazamaji, akikugonga tu ngumi moja hivi uwezo ukapatikana. Rais William Samoei Ruto aliweza kusema hivi, nikiweza kumnukuu kwa lugha ya Kimombo, jinsi ambavyo unaona hapo hivyo kwa screen yako: "When you have elections, you have a lot of pressure. Sometimes you take out the pressure on food. You don't have time to go exercise and you don't know when you will get the next meal. So you overeat. I decided to cut it down because the duty I have is not light." Natumai mpenzi mtazamaji, sasa umeweza kupata jibu haswa mbona mwili wake Rais William Samoei Ruto unazidi kupungua kulingana na maoni yake. Hapa ameweza kutuambia kwamba aliamua kupunguza chakula kwa sababu kibarua ambacho kimeweza ama ambacho ameweza kupewa na Wakenya afisini sio kibarua chepesi. Je, kabla hatujaweza kusonga mbali, unakubaliana na hilo? Kwa sababu hivi karibuni tumeweza kuona Rais William Samoei Ruto mwili wake ukiwa unazidi kupungua kabisa, hadi watu wakaanza kusema Rais William Samoei Ruto huenda akaanguka mahali popote ambapo atakuwa anaelekea kwa ziara ya kikazi. Hata hivyo, baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuzungumza hilo, Wakenya mbalimbali wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida na kuweza kutoa reactions, huku wengine wakiwa wanamwambia bwana, unatudanganya watu si wajinga bwana, huku wengine wakiwa wanasema bwana Rais William Samoei Ruto, mwili wako unafaa kuchunguzwa kwanza, kazi ya Wakenya ije baadaye, kwa sababu tunakutegemea. Maoni ya kwanza ni kutoka kwake mpenzi mtazamaji ambaye anafahamika kama Dunya Riek Ali, aliweza kusema he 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 he. "I once said Raila Odinga decides when the president becomes fat or thin. You thought I was being tribal." Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji, hapa anarejelea kwamba iwapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa naye Raila Odinga wataamua kwamba sasa the sitting president aweze kukonda, wataamua kwa njia gani? Watakuwa wanaongeza pressure ako kuweza kuishinikiza ama kuishinikiza utawala ambao upo mamlakani kuweza kuchapa kazi kwa kuweza kuandaa maandamano. Ndiposa huyu akaweza kusema kwamba Raila akiamua kwamba the sitting president aweze kukaa na mwili nono ataamua. Na maoni ya pili ni kutoka kwake Z Fosha Fortune, aliweza kusema kwamba we, nguvu ya kudanganya unatoanga wapi? Your health is deteriorating, sio kukonda umekonda. Anamwambia kwamba Rais William Samoei Ruto hii kitu ambacho ameweza kusema eti kwamba aliamua kupunguza chakula, huo ni uongo mtupu. Mwingine mwenye anafahamika kama Benson Muga aliweza kusema kwamba Ruto hadi unadanganya your health condition. Ukweli huyu jamaa ni mnoma zaidi. Mwili ilianza kufura then boom ukakonda. Je, unakubaliana kwamba Rais William Samoei Ruto anaugua ama ana overwork? Kwa sababu tangia alipoingia afisini anazidi kupungua ama ni pressure ya kazi. Lakini mpenzi mtazamaji, kabla hujaweza kwenda mbali, ukiweza kuangalia kuanzia mwaka 2013 kipindi ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja naye Rais William Samoei Ruto waliweza kuingia mamlakani, Uhuru aliweza kukonda kabisa kipindi ambapo aliweza kuingia kwa awamu ya kwanza. Kumbuka wakati ule tena ule muungano wa CORD ulikuwa unaandaa maandamano hapa nchini. Lakini mwaka 2017 baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 na ile handshake ikaweza kuzaliwa, tuliweza kuona Uhuru akaanza kunona, Uhuru akaanza kunona, akaanza kukaa bunge la mtu, ishara kwamba haya maoni ambayo yeye ameweza kusema kwamba Raila Odinga ni yeye ndio kuamua the sitting president anaweza kukaa na mwili kiasi gani, naweza nikakubaliana nayo kidogo tu, japo sio 100%. Alberto Mwangi aliweza kusema kwamba only Raila can decide what weight a sitting president should carry. Until you sit with Raila and give him his personal share, you will not find peace. Nadhani kwamba alikuwa anarejelea sasa kitu ambacho nimeweza kukizungumza chake Uhuru Kenyatta, then boom, mwaka 2018 tukaona Uhuru ameanza kukaa bunge la mtu. Nadhani kwamba jinsi ambavyo unaona hiyo picha Raila Odinga kwanza walikuwa naye Rais William Samoei Ruto upande wa Nyayo Stadium wakiwa wanafurahikia mechi ya mashemeji dabi. Hapo unaona rais yupo relaxed kabisa kwa sababu wako naye Raila Odinga wanachapa wanalonga siasa hapa kidogo ama wanalonga mambo ya kujenga taifa. Je, wewe unaona kwamba kuna kitu ambacho kinapikwa hapa hivyo? Nadhani kwamba tumeweza kutoka nje ya mada, lakini wewe unaona kwamba kuna kitu ambacho kinapikwa hapa hivyo kati ya Raila Odinga naye Rais William Samoei Ruto kwenye hicho kikao? Nakumbuka kwamba Gachagua hakukuwa, Gachagua aliweza kufungiwa nje. Maoni ya mwisho ni hayo yake Alberto Mwangi, mpenzi mtazamaji. Sasa swali langu nauliza, je, Rais William Samoei Ruto aliweza kusema ukweli kwamba aliamua kukata weight ama uzito ama ukipenda uzani kwa sababu kibarua ambacho Wakenya wameweza kumpea sio kibarua chepesi, ama unaona kwamba Rais William Samoei Ruto ni mgonjwa? Na natumai kwamba kuna kipindi ambapo niliweza kuona kanda fulani alikuwa anahojiwa na mwanahabari hapa nchini. Rais Ruto aliweza kusema kwamba aliamua kupunguza uzito kwa sababu alikuwa amekaa bunge la mtu, kwa hivyo madaktari wake wakamwambia aweze kupunguza uzito. Je, unaaminiana na hilo? Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.